Makaunti 47 ukicollect maoni ya mwananchi. Sisi tunakuambia Raila, usijaribu katumia ujanja wowote, usijaribu, usijaribu. Hii tunakuambia kama masapota wako, don't try this at home. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, usijaribu ukatoshea kwa box ya GACHAGUA, usijaribu ukatoshea kwa box ya MARTHA KARUA, usijaribu ukatoshea kwa hizo box, utakuwa umetukasirisha. Na sisi tunakuambia tulishaingia kwa serikali na hatutoki. Kama we unaona utaenda kusupport hizo machama zingine zenye hazina maana, ambayo unakuja unapata Matiang'i, yeye Matiang'i yeye tunajua ni nani anamlete. Tunajua Matiang'i yeye ni biashara ya Uhuru Kenyatta na GACHAGUA. Tunajua hii vitu. So tunakwambia Mheshimiwa Raila Amolo, usijaribu ukakuwa desperate na uongozi. Kama unajua ni heri ukuwe kingmaker, ni heri usupport Ruto. Don't try to support this side. Hatutaki kiti cha urais kirudi tena mlima, tushaitoa huko. Hata deputy president hatutaki irudi huko, hata minister of finance haitarudi mlima, tushachukua yote. Hao watakuanga tu wakufagia barabara, hao watakuanga tu wakufagia, wakuosha maji. Hatutaki tena, maana tumeshaona mahali inaenda. Ni kama Raila Amolo Odinga unataka kumhepa Ruto, na hiyo ndo kitu hatutaki, hatutaki. Kwa hivyo mi nasema hivi kama Heart of the Lion, tunataka usupport Ruto vile ulitupeleka huko mpaka 2027 mpaka 2032. Na wacha niwaambie Wakenya, kama mko na ndoto ya mchana ati kuanzia enzi ya Kenyatta, muniambie ni rais mgani ameenda miaka 5 akatoka? Kenyatta alienda, Kenyatta alimaliza. Tumekuja na Mheshimiwa Rais Moi ameenda miaka 24. Tumekuja na Kibaki ambaye walikuwa wanamuita ati yeye ni mdhaifu, yeye ni mnyonge, ameenda miaka 10. Tumekuja na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ameenda miaka 10. Ruto ambaye alikuwa mdogo wa Uhuru Kenyatta akijipanga nyuma yake, amechukua uongozi akabwaga Uhuru Kenyatta na Raila Amolo Odinga. Ruto ye alikuwa kwa kichaka, ndio kwa maana mimi nawapatianga mfano kama hii ni mamba imekuja kwa kichaka, mumeshindwa kuua hii mamba ikiwa kwa kichaka, imerudi kwa makao yake ni maji. Je, mtaweza kuua hii mamba? Hamwezi. Sasa hii Ruto yeye ndo rais, yeye ndo amesimamia majeshi yote, IEBC, kila kitu. Mniambie mtamtoa na njia gani? Kama yeye aliingia na kulikuwa na state, lakini hawakumuweza. Kwa hivyo mimi ile kitu mimi nasema hivi, tuache kudanganyana. Mheshimiwa Rais Ruto anaenda kukuwa president mpaka 2032 whether you like it or not, na hakuna chenye, hakuna 2032 ndo Ruto atakuwa amesha, ndo sasa rais mwingine atakuwa amekuja, na si mwingine ni Mudavadi. Kwa hivyo mimi nasema hivi, hii vitu za kudanganyana hapa Kenya, wakina GACHAGUA wakitembea wakizunguka zunguka, GACHAGUA hana agenda, GACHAGUA hana kitu ya kusaidia Mkenya. GACHAGUA is just a mere GACHAGUA. Yeye si women rep, yeye si MCA, yeye si senator, yeye si governor, yeye si MP, he is just a GACHAGUA. Ndo tunasema hivi, GACHAGUA atadanganya Wakenya mpaka lini? GACHAGUA atadanganya Wakenya mpaka lini? Mimi nakuambia GACHAGUA, na nakuambia hivi, hakuna siku utakuja kukuwa rais wa Wakenya, na sisi Waluhya hatutakubali GACHAGUA atumie Waluhya wachache kuanza kutenganisha Waluhya. Sisi tuko kwa kikapu moja na tuko kwa serikali ndani. Mimi nashangaa na Waluhya wengine hati wanakuja kusema ati sasa ati sijui Ruto amefungua pipe. Ukiangalia mtu kama anatembea anazungukia tu Trans Nzoia na anataka kujiita president. President gani wa kaunti moja? Bwana, wacha kuchezea watu bwana, mwache kuchezea watu. Kwa hivyo ile kitu mimi nasema hivi, hii mambo ya unasikia ati GACHAGUA anazunguka hapa, huyu GACHAGUA huyu yeye ndo huyu GACHAGUA ndo alisababisha Uhuru akaibishwa akaanza kupigwa na tear gas. Huyu GACHAGUA yeye ndo alikuwa anaua chama ya Jubilee. Huyu GACHAGUA Ndo alihusika hata na kwenda kuiba kwa shamba ya Mama Ngina. Huyu GACHAGUA huyu, ninashangaa na huyu GACHAGUA. Kwani GACHAGUA ataambia nini Wakenya yenye hatumjui? Kwa hivyo sisi tunakwambia GACHAGUA, mimi I will never support you and I will stand with my stand. You are not deserved to be a leader. You are not deserve, au deserve. Hauna quality, hauna quality zote. Wewe umejaa roho nyeusi, you can kill. Wewe hauna huruma. Saa hii umevaa ngozi ya kondoo, bali ndani ni mbwa mwitu. Kwa hivyo mimi nasema hivi, ile kitu yenye tunasikia, mimi nasema hivi, na nikimalizia, nataka nikuambie Mheshimiwa GACHAGUA, itabidi utatii. Na huyo MARTHA KARUA, hizi chama mnatuletea ni chama zina nyuma na mbele. Nikimalizia nasema hivi, Baba RAILA Amolo Odinga, ukijaribu kusaliti Wakenya, tutakulaumu wewe, tutakulaumu milele. Asante.